Naam, ni alasiri njema mtazamaji popote ulipo na karibu kwenye vidokezo vya Dira. Jina langu ni Anthony Elam. Kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Bungoma imejitokeza na kuitaka wizara hiyo kutengewa fedha katika makadirio ya bajeti ili kufanikisha zoezi la chanjo kwa watoto kaunti ya Bungoma.
Tunategemea usaidizi kutoka nje, kutoka kwa World Bank, kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na ukiangalia hata katika bajeti yetu ya Bungoma County, tuna kitengo yote ya fedha ambayo inatumika katika mambo ya chanjo kwa watoto wetu. Sisi kama committee tumeambia Health Management Team kwamba katika budget yao ya mwaka ambao unakuja, hii mwaka haikuwekwa kitu yoyote ya immunization, lakini mwaka ujao waweke pesa ya immunization so that pia tupumzishe donors ambao pia wamechoka. Wengine wao they are pulling out because they cannot support chanjo kwa miaka 55, bado wana support tangu Kenya ipate uhuru. So tunaomba executive arm of the county government kwamba waweke fedha katika budget kuhusu.
Na kaunti ya Trans Nzoia imewahakikishia wakazi kwamba kuna mahindi ya kutosha na kutupilia mbali madai kwamba hakuna mahindi ya kutosha nchini. Haya yamesemwa na kamishna wa kaunti hiyo.
So we just want to call upon the CS, Ministry of Agriculture, to drop the push to have importation of maize into the country, because the worst times are over. Usually the cycle where we have the gap in demand is April, May, June and July. And now we are towards the end of July.
As we see on 28th of May 2019, a ship is loaded or was loaded in the port of Mexico with an empty BL, meaning it's just hovering in the deep seas, awaiting to offload any port that will allow.
Tunaomba ili wakulima wetu waweze kuuza mahindi yao kwa Cereals Board ili iweze kusaidia kwa mambo ya chakula, food security.
Na polisi katika kaunti ya Migori wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja ambaye amekuwa akiwalaghai wakazi kuwa yeye ni afisa wa polisi. Mshukiwa huyo alitiwa mbaroni baada ya kujaribu kuwalaghai wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Migori.
Hapa ni ndogo. If anyone has been conned or has been approached by a police officer, let this person identify himself. Then he should know, or her, he should know what kind of an identification this person is holding. Because people have been conned severally and they blame the police, that police are conning them. This is not the way, so we should be careful, members of the public, to see that the police is the genuine police.
Na bunge la kitaifa limechapisha upya mswada wa ugavi wa rasilimali na kupendekeza serikali za kaunti zitengewe shilingi bilioni 316.5 katika bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020. Hata hivyo, maseneta wamepinga pendekezo hilo na kusisitiza sharti serikali za kaunti zitengewe angalau bilioni 335.
Shutdown of both the national government and the county government until and unless we agree of more money going to the village.
Tunataka ile ile 335 ambayo tumesema, na si hatusemi kwa akili yetu sisi, ni Commission ya Revenue Allocation ndio imesema kwamba this is the amount ambayo itakuwa ni sawa, hizi county zote zipewe.
Kwa yako iko na 310. Si kwanza uanze na kazi hiyo, alafu ukimaliza tunaongeza kama ni 5 billion nyingine tutaongezea.
Na baada ya akaunti za benki za kampuni 27 za kamari kufungwa na wachezaji kamari kuzuiliwa kuwekeza kwenye kampuni hizo, sasa wabunge wa bunge la seneti wamejadili suala hilo huku wakitoa hisia mseto.
The issue before you, Mr. Speaker, this afternoon has nothing to do with gambling.
The issue is about a government that does not respect its own institutions. If Kenya Revenue Authority has declared an institution to be tax compliant, where does a minister get the powers to declare you to be non-tax compliant?
This issue where cabinet secretaries have so much powers is going to take this country back into dictatorship. We've got to balance. This is a country where a lot of our youth, in this country the youth make up about 80%, Mr. Speaker, sir, of the population, and most of them are unemployed. If there is any good to what these companies are doing, we have to balance, Mr. Speaker.
We should not, as leaders, encourage to turn our country into a casino economy. Gambling has a lot of vices. I receive a lot of messages, Mr. Speaker, from parents whose children have gambled school fees and have been sent away. You receive messages, Mr. Speaker, from families in distress because of gambling.
Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha kimataifa ni kwamba wanawake wanne wa bunge la Congress walioshambuliwa na Rais Trump katika mfululizo wa tweets wamekataa maoni yake. Ayanna Pressley, Ilhan Omar na Alexandria Ocasio-Cortez na Rashida Tlaib walisema tweets hizo zilikuwa njia ya kuwatishia kutokana na upinzani wao wa sera za rais za kudhibiti mipaka.
If you're not happy here, you can leave. And that's what I say all the time. That's what I said in a tweet, which I guess some people think is controversial. A lot of people love it, by the way. A lot of people love it. But if you're not happy in the U.S., if you're complaining all the time, very simply, you can leave. You can leave right now.
Sadly, this is not the first, nor will it be the last time we hear disgusting, bigoted language from the president. We know this is who he is. I urge House leadership, many of my colleagues, to take action to impeach this lawless president today.
This is a president who has openly violated the very value our country aspires to uphold: equality under the law, religious liberty, equal protection, and protection from persecution. And to distract from that, he's launching a blatantly racist attack on four duly elected members of the United States of House of Representatives, all of whom are women of color.
I encourage the American people and all of us in this room and beyond to not take the bait.
He does not know how to defend his policies. So what he does is attack us personally. And that is what this is all.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la mno ila kutia kikomo vidokezo vya Dira. Usikose kuungana naye mwenzangu Faith Chepchirchir mwendo wa saa 1 katika taarifa za kina kwenye Dira ya Tandao. Jina langu ni Anthony Elam.